Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana, ni mwinjilisti. Nimewaletea habari za Yesu Kristo Mnazareti, habari za uhai, habari za uzima. Kaa mkao wa kula, usubirie neno ambalo litakalogusa roho yako na kukubadilisha. Tunabadilishwa kwa neno, hatubadilishwi si kwa upako. Tunakataa upako kwa jina la Yesu. Basi mama, baba, mahali ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu sana. Wakati kama huu tunaingia kulisikia neno lako. Neno lako ni chakula cha rohoni. Bwana, tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulisikia neno lako. Mapepo yashindwe, wachawi washindwe, waganga washindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, asante kwa kila mmoja ambaye utakwenda kumfunika na kugusa moyo wake na kulisikia neno, akasambaze hili neno la Mungu, afanye kazi ya Mungu, kwa maana wewe u karibu kuja. Bwana, tuongoze, tupiganie Bwana. Zaidi ya yote nami Bwana ninaomba unitumie, nishike mkono, kwa maana mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Baba, mimi ni punda, kazi ya punda ni kubeba mizigo. Oh Yesu, asante kwa maana umenijaza. Asante Roho wa Mungu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka kwa watoto wako, shuka na kwangu mimi katika jina la Yesu. Mapepo ya hofu, mapepo ya wasiwasi, mapepo ya kukata tamaa, mapepo ya huzuni tunang'aa kwa jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, asante kwa kuwa umesikia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi mtu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama 66666. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea neno hili, chapa ya yule mnyama, chapa ya mnyama 66666. Tunajifunza katika Ufunuo. Pendwa wangu, sikia neno hili. Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 15 mpaka 18. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, kuwafanya hao wote wanaoisujudia, wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye akawafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa utumwa, kutiwa chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 17, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile ya, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Bwana Yesu asifiwe. Chapa ya yule mnyama asiyeisujudia ile sanamu yao, maana yake chapa ile si ya kawaida. Mpendwa, mtafute Mungu akusaidie. Tulitafute neno la Mungu tu. 66666 iko katika ufalme wa giza. Wakubwa kwa wadogo watapigwa chata ya yule mnyama.
Huwezi kuuza wala kununua asipokuwa na chata ya yule mnyama. Si wadogo si wakubwa, watapigwa chata nembo ile na watatembea nayo katika vipaji vya nyuso zao, kwa sababu wamekubali kuisujudia sanamu ya yule mnyama. Ikatiwa pumzi ile sanamu inene, ikatiwa nguvu, ikapigwa nembo ya 66. Leo watu wanapeleka watoto masaruni, wananyolewa kiduku, wanapigwa tatu, wanapigwa chata vifuani watoto wadogo, wanachorwa simba mikononi, wengine wanajidunga masindano, wengine wanapigwa chale kwa waganga, na wengine wanapigwa kwa mitume na manabii mafuta na maji, kwa sababu ya ile chata ya yule mnyama inanena tu. Utauza kwa sababu na chata, utanunua kwa sababu na chata, watakaoikataa hiyo chata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mwenye akili anasema hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili haihesabu hesabu ya yule mnyama. Kama una akili, hesabu kwamba mafuta na maji hayatokani na Mungu. Hii mikorogo na mawigi hayatokani na Mungu. Ng'ang'ania nywele yako ya asili, ng'ang'ania muujiza wa Bwana, ng'ang'ania neno la uzima. Achana na sanamu, achana kabisa na 66, maana iko katika ufalme wa giza. Huwezi kuuza wala kununua isipokuwa na chata ya yule mnyama. Biblia hapo inatuambia hapo ndipo penye hekima. Na mwenye akili, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya yule mnyama. Ni hesabu kubwa. Leo watu wanapigwa mafuta, wanapigwa matunda ya upako, wanapigwa chapati za upako, wanapigwa udongo wa upako, wanapigwa mikojo ya kifaru ya upako, wanapigwa stiriwaya za upako, wanapigwa jiki. Jiki, matumizi ya jiki ni kufuria nguo, lakini kwa sababu hawajajua ile chata na hesabu ya yule mnyama, wanakwenda wanapigwa 66, 666. Inawaka moto katika paji za uso wao, inawaka moto yule nyoka mkubwa, yule Yezebel, mama wa mapambo, mama wa makahaba, aliyeujenga mnara wa Babeli. Ile 66 leo inasikika. Mama, ni nani atuokoe kwenye 66 kama sio Yesu? Mkimbilie Yesu, mtafute Yesu. Dada wewe, kaka, achana kabisa na sanamu hiyo, tafute Yesu. Neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Mwanadamu husema uongo, lakini sio neno la Mungu. Andiko la Mungu haliwezi kusema uongo. 66, mafuta na maji 66, keki za upako 66, kwa mganga chara anazokupiga ni 66. Masaruni unakokwenda unapigwa mawigi, marasta, ma makeup, kucha za bandia ni 66. Hiyo chata mama, nguo nayoinunua ina nembo ya simba, ya nge, ya tandu, ya chui. 66, 666, chata ya yule mnyama, malkia wa pwani. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya yule mnyama. 666. Je, uko tayari kuiacha 66? Tafute Mungu. Ni nani atakayetuokoa nyakati hizi tulizo nazo? Huduma tunaikataa. Kweli neno la Mungu linahubiriwa, unalikataa, unapingana na unafata miujiza, unafata baraka, unafata upako, unasahau Ile ni chata ya yule mnyama. Oh, Babel. Hey. Ndugu zangu, mama unaisikia neno hili 66, huwezi kuuza wala kununua sipokuwa na nembo ya yule mnyama. Yes, lazima uchunguze. Je, 66 iko kwako? Umepigwa 66 na mganga, umepigwa 66 na waganga na wachawi, umepigwa 66 na mitume na manabii, umepigwa 66 kwenye kimini, umepigwa 66 kwenye kiduku, umepigwa 66 kwenye mrege, umepigwa 66 matamshi yako, umepigwa 66 kwenye sigara, umepigwa 66 kwenye pombe, umepigwa kwenye 66 kwenye uasherati. Je, uko tayari kuipindua 66? Futa mapepo ya 66. Futa mapepo ya 66 kwenye nguo, futa kabisa. Vaa mavazi ya utakatifu, jipange kuingia vitani. Vaa silaha ambalo ni neno la Mungu kukabiliana na ile chata, ile nembo ya yule mnyama. Kwenye biashara zako watakuja mapepo kukushawishi, kwa nini wewe unauza kidogo? Twenda nikupeleke kwa mganga. Waambie hapana, sihitaji 66, namhitaji Yesu Kristo, namhitaji Mnazareti hapa, nahitaji neno lenye nguvu, nahitaji upako tu. Pako Daudi alipakwa mafuta. Mafuta aliyopakwa sio haya, alipakwa neno, alipakwa upako wa Roho Mtakatifu, alipakwa injili iliyo kamili, alipakwa utukufu. Hakupakwa mafuta ya chumvi, hakupakwa mikojo ya kifaru, hakupakwa 66, hakupigwa nembo ile, hakupewa kitambaa, hakupewa pete, hakupewa maji, hakupewa mafuta, hakupewa keki za upako, hakupewa matunda ya upako, hakupewa ndizi za upako, bali alipewa neno, akafungiwa neno, akamwagiwa mafuta ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni maombi. Lakini sisi leo tumezama kwenye nembo ya yule nyama 66 666, chata ya yule mnyama. Nahitaji huduma yangu niwe na watu washirika wengi, lazima akapigwe 66 kuzimu. Lazima atumie kitambaa tu, lazima atumie mikojo ya kifaru, lazima atumie matunda ya upako, lazima atumie kucha, lazima atumie nywele, lazima atumie pesa, kwa sababu 66 600 katika ufalme wa giza. Pindua 666 hiyo, piga ile chata ya yule mnyama, futa katika familia yako, futa kwa watoto wako, futa kwenye biashara yako, futa mahali ulikopanga. Kama wako wachawi, piga hiyo 66, futa kwa damu ya Yesu. Piga pepo hilo la pombe, piga hiyo 66, piga uasherati, piga 666, piga kabisa hiyo nembo, piga hiyo chata, piga kwa jina la Yesu, piga mtaani kwako, piga madhabahu hizo, angusha kwa jina la Yesu. Piga mitume na manabii wa uongo wanaotumia mafuta na maji, wasikupige 66 wewe. Mwenye hekima neno hili na likaisikie. Kiona haiwezekani, haya, lakini Yesu yuko mlangoni anabisha. Mtu akifungua mlango, yeye Yesu Mnazareti atakaa ndani yako, atakula na wewe, atavaa na wewe, ataishi na wewe siku zote za maisha yako. Nyakati tulizonazo ni za mwisho. 666 iko hadharani mama yangu, iko hadharani baba yangu. Kamata kabisa hiyo roho, piga kabisa bila kumwonea huruma shetani. We usiangalie ni nani, unachotakiwa ni kupindua 666. Anakwambia huwezi kuuza wala kununua usipokuwa na chata ya yule mnyama.
Kwenye mkono wa kuume, kwenye paji za nyuso zao huko, mahereni unayoyavaa, mawigi unayoyavaa, ma makeup hayo, mikologo, makalio ya bandia, kucha za bandia. Mwanaume naye anajikoboa, anavaa pensi, anavaa suruali milege mpaka chini huko, masuruali yani mafupi. Kwa hiyo ni nembo ya yule mnyama 66669. Kwa hiyo chagua sasa hiyo chata. Je, uko tayari kuiacha? Hiyo iko katika ufalme wa giza, madanganyo, chuki, wivu, gomvi, hasira, mafarakano yatoka kwa yule malkia upwani aliyeujenga mnara wa Babeli. Mama wa makahaba leo ameikamata dunia yeye mwenyewe, anakuja yeye mwenyewe kimya kimya, si wa bodaboda, si wa magari, si wa bajaji, si wafanyakazi, si wakulima, si wafugaji, si maskini, si matajiri. Chata ya yule mnyama, nembo ya yule mnyama iko hadharani. Ndugu yangu, itafute mbingu, mtafute Yesu kwa hali na mali. 666 isiguswe kwako. Pingana kabisa katika ulimwengu wa roho. Vunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Achilia moto usiokuwa wa kawaida. Mungu wa mbinguni akulinde na Mungu wa mbinguni akupiganie. Baba, mama, mahali ulipo, tunakwenda kuvua mapepo yote yaliyovaa mwili wako, yanayotembea kwenye mwili wako, yanayogusa, yanayokuletea ndoto chafu, yanayokuletea maono ya kipepo, yanayokuletea hofu, yanayozagaa kwenye mwili wako. Vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua hiyo nembo, achia kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliye mchafu, mwachie mama huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavua, vua, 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 vua kwa jina la Yesu. Vua, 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 vua magamba ya Sauli, vua 66, vua 666, vua ufalme wa giza, vua madawa yao, vua uchawi wao, vua uganga wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vua, vua, vua mama, vua baba, vua kijana, vua dada, achia, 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 mpeleke, mpeleke shetani, mpeleke na mapepo yake, peleka hilo pepo, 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 washa moto kwa jina la Yesu. Kamata wale wanakudanganya kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Vua nembo ya yule mnyama, vua kwenye nguo zako, vua kila kwenye mapambo, peleka takataka nje, choma moto, choma moto. Sante Mungu wa mbinguni. Baba, mama, share huu ujumbe, sambaza huu ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Share na watu wengine, bonyeza hiyo kengele nyekundu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.